Vizuri.
Anasema ili habari zitafutwe katika kitabu
Ili habari zitafutwe za ukoo wenu zikoje, mliishije, walikuwaje au baba zako.
cha tarehe
Katika kitabu cha tarehe
za baba zako, ndivyo
za baba zako ndivyo
utakavyopata kujua
Ndivyo utakavyopata kujua
kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji mwasi wenye kuwazuru wafalme na mariwali, na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo zamani, ndiyo sababu mji huo ukaangamizwa.
kwa kitabu cha tarehe ya kwamba mji huo ni mji muasi wenye kuwazuru wafalme na maliwali na kuwa wenyeji wa huo mji wamefanya fitina katika mji huo zamani. Ndiyo sababu mji huo ukaangamizwa. Kwa hiyo inawezekana tukalia kwa ajili ya mji Mungu, bwana mji hali ya kiroho imegoma. Rudi kwenye kitabu cha tarehe, wenyeji wa mji huu walikuwa wanasimama vipi? Pengine ni hasira ya Mungu. Ili sasa Mungu aweze kurehemu na kuachilia, imekupasa kupiga magoti na kumsihi Mungu kwenye kitabu cha tarehe kinachoonyesha habari za mambo ya mji huo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa Agano la Kale. Sasa utaambia mchungaji, unatufundishaje habari za mambo ya ukoo? Naomba tuende Mathayo sura ya kwanza fungu la kwanza. Haya mambo labda mwingine anasema mchungaji yeye ni Agano la Kale tu. Sasa tuone, je, Yesu na yeye ilikuwaje? Tuanzie tu kwa huyo sasa mwenyewe ambaye ndiye ametufanya leo tuwepo, aliyetufia msalabani.
Mathayo anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Sura ya kwanza fungu la kwanza anasemaje? Tuende pole pole. Kumbe na Yesu Kristo na ana kitabu cha ukoo wake. Kumbe na Yesu Kristo ana kitabu cha ukoo
wake.
kufika mpaka ukampata yeye. Huko kuna vizazi. Kumbe kufika mpaka akafikia kwake kuna historia ya vizazi, alitokea kwa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, mpaka akafika kwake. Alafu unasema utaniambiaje habari za vitabu vya ukoo kama Yesu mwenyewe ana kitabu cha ukoo kule alikotoka? Wewe wa kawaida. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu.
Ndio.
Rudia vizuri, kuna mwingine anaweza asielewe.
Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Anasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Unaona sasa, huyu Daudi ni wa hapa, lakini ametajwa wa hapa karibu na Yesu, lakini akaanzia kule. Aliyetengeneza ukoo wa Daudi ni nani? Ibrahimu ukoo. Unaona sasa historia inakuanzia kwamba utampata ni Yesu mwana wa Daudi, Daudi mwana wa Yese, Yese mwana wa fulani. Utakwenda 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 mpaka utagota kwa Ibrahim. Ndio ukoo wake umeanzia kule. Sasa unaweza kama mchungaji kwa unafundisha na kufundisha ili uelewe kwamba yako maisha mengine kwenye maisha yako yamekuwa ni mazito kupenda, kusonga mbele au kupanda juu, kwa sababu kuna vitabu kule ambavyo adui yako amevitumia kukandamiza maisha yako, waliokufa wamevitumia kuharibu maisha yako. Kitabu cha ukoo wa Yesu.
Anasema Ibrahimu alimzaa Isaka,
Akaanza kukwambia sasa, Ibrahimu alimzaa nani?
Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo.
Akamzaa nani? Sasa na wale ndio wanaenda wanaanza kuangalia kwenye ukoo wenu, nani wa mbele kule, wa kwanza. Huyu akamzaa nani? Sasa huyu alimzaa nani? Alikuwaje? Ibrahim maisha yake yalikuwa namna gani? Tuliangalia kule mbele eti ya kwenda kudhulumiwa eti. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ukija ukafuata hata kifo cha Yesu Kristo kilikuwa ni cha kutengenezwa. Sisi tunaelewana vizuri.
Amen.
Mpaka wakapiga na kampeni wakisema kati ya Baraba na Yesu, sema Baraba afunguliwe, Yesu afe. Nini? Tunarudi kule tulikojikuta kwenye laana zile za kudhulumiwa. Alafu unasema ni kitabu cha tarehe. Tuendelee.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Akamzaa Yuda na ndugu zake, akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, akamzaa Esromu.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Alamu,
Unaanza kuona sasa hiyo hapa anakupangia mpaka twende kwa Yesu alizaliwa na nani?
Alamu akamzaa Aminadabu.
Aminadabu akazaliwa huko.
Aminadabu akamzaa Nashoni. Nashoni akamzaa Salmoni. Salmoni akamzaa Boazi na Rahabu. Boazi akamzaa Obedi na Rutu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu.
Rehoboamu.
Rehoboamu akamzaa Abiya.
Akamzaa Abiya.
Abiya akamzaa Asa.
Akamzaa Asa.
Asa akamzaa Yehoshafati. Yehoshafati akamzaa Yoramu. Yoramu akamzaa Uzia. Uzia akamzaa Yosamu. Yosamu akamzaa Ahazi. Ahazi akamzaa Hezekia. Hezekia akamzaa Manase.
Twende.
Manase akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yekonia.
Twende.
Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli.
Na ndugu zake. Wakati wa uhamisho wa Babeli akakuhamisha.
Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Abihudi. Abihudi akamzaa Eliakimu. Eliakimu akamzaa Azori. Azori akamzaa Sadoki. Sadoki akamzaa Akimu. Akimu akamzaa Eliudi. Eliudi akamzaa Eleazari. Eleazari akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Umeona? Alafu wewe unasema mimi shetani haniwezi. Wewe. Halo? Mwambie jirani yako hapo upo. Na ndio maana wamekwambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo kikaanza tangu kizazi cha kwanza mpaka kwake. Hapo unasema kwamba mimi shetani haniwezi. Hakuwezi, atakuramba tu. Kwa sababu kwenye kitabu chake huko. Sasa sisi na sisi tunaanzia hapo, tunataka tuhame kwenye kitabu babu alimzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani, mpaka kwa baba yangu, baba yangu kaizaa mimi, na mimi leo ninahama huko najiungamanisha hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaposema sisi haturogeki, ni kweli haturogeki kwa sababu tulishahama kwenye koo za kurogwa.
Amen.
Usifikiri kwamba tunasimama hapa tunatangaza haya na machawi mengine yanakuja hapa yanasikiliza. Na tunaiambia usipookoka unakufa.
Na sasa hivi yapo. Haleluya.
Yanakuja yanasikiliza, huyu mchungaji kijana mdogo huyu anawezaje? Ni kwa sababu kwenye ukoo wa kurogwa tulishatoka huko. Utatafuta kizazi na kizazi utatupata ili utuweze twende kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu.
Amen.
Na kile kitabu ni moto. Ukianza kusoma jina yote yanawaka moto. Haturogeki. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa shetani ameweza watu wa Mungu kwa sababu bado kuna misingi huko iko. Hata kuna vitu lazima vivunjike, tuanze mtasari mpya. Tuanze agano jipya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ni ngumu kuelewa. Matendo ya Mitume 13 fungu la 26. Nisaidie hapo mtu wa Mungu. 13:26 Matendo ya Mitume. Hawa nao wanaambiwa.
Matendo ya Mitume 13 fungu la 26.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu kuu limepelekwa.
Linasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu Kwa neno la wokovu kuu limeletwa kwa sababu ya wana wa ukoo wa Ibrahimu. Maana yake tumeunganishwa na Yesu Kristo katika ukoo wa Ibrahimu kwa imani. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, maana yake tumehamishwa kule, tunarudi kwenye ukoo mwingine wa Ibrahimu. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa hao wanawaambia kwa sababu sisi ni wa ukoo mmoja, babu yetu ni Ibrahimu. Ukija ukafuata hivyo vizazi vyote vya kina Tamari mpaka kina Yeroboamu, unakuja mpaka huko mpaka kwa kina Yakobo, unakuja mpaka kwa kina Daudi, unaingia mpaka huko kwa kina Yese, kwa Yesu huko. Tumeungamanishwa kwenye kile kizazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa wanapowahubiria wakawa wanahubiria, wanajua hawa watu kwa sababu muamini Kristo Yesu wameshahamishwa kwenye misingi ya kule, wamerejeshwa katika imani hii, wakajua wako pamoja na wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza, nataka tumalizie hapo. Fungu lile la 3, nisaidie hapo.
Rumi 1:3. Neno la Mungu
Linasema,
anasema yaani
habari
za mwanawe aliyezaliwa ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
katika katika ukoo wa Kwa jinsi ya mwili.
Na anasema na kudhihirishwa kwa uwezo wa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu.
ukuu Basi kwa jinsi ya mwili alidhihirika kupitia ukoo wa Daudi. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu wa Mungu tunapokuhubiri usifikiri kwamba nini? Tunataka Mungu afanye wepesi kwenye maisha yako. Maana huwezi ukatoka kwenye msiba ulio nao kama bado uko kwenye kile kitabu cha tarehe cha bibi zako, babu zako, wazazi wako. Na unapohama usihame peke yako, ondoka na vitu vyako. Kwa Bwana kupitia sadaka hii, leo hii sadaka na hama najihamisha kabisa, nataka ile misingi ya baba zangu ibomoke, alafu kanijenge katika ukoo wa Daudi. Nataka nijiungamanishe na Yesu Kristo. Hata wakinitafuta wamkute Yesu ndani yangu, wakija na tunguri wamkute Yesu ndani yangu, wakija na mahembe wanamkuta Yesu ndani yangu, maana nimejiungamanisha naye. Nguvu ya kiti chake cha enzi ndiyo inatenda kazi ndani yangu, wala sio nguvu ya kiti cha enzi cha babu tena, sio nguvu ya kiti cha enzi cha mizimu ya ukoo tena, sio nguvu ya kiti cha enzi cha zile nyaruju zao tena, sio nguvu ya viti vya enzi vyao wala sadaka zao. Iko sadaka ya damu ya agano jipya, ya mjumbe wa agano jipya. Hiyo ndio inaniungamanisha na wewe Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inabidi tuhame watu wa Mungu, na Biblia inasema hivi, ukitaka kuhama hama mchana. Kwa kesho ni kuhama mchana mchana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yale mamizimu yakisikia hivi yanaweza kukutia mizengo kesho usije. Na mimi niliwaambia tangu siku tumeanza mkutano, nikamwambia shetani anajua kuna watu hapo wanaenda kupona. Amewafunga. Wengine anaenda kwenda kupatia upize, anakupelekea hata safari ya ghafla usije kwenye mkutano. Sababu anajua huu mkutano una faida kwako. Lakini mimi naamini ulianza tangu siku ya kwanza mpaka tunapokwenda kumaliza, sidhani kama kiwango chako cha imani kitabaki vile vile. Ninaamini uko kwenye daraja jingine sasa hivi. Uko kwenye level nyingine sasa hivi. Kiwango chako kimepanda juu, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imetubidi tumwamini Yesu Kristo ili tuambatane na yeye, ili tuchangamane na yeye. Lakini tuambatanaje na yeye na kuchangamana na yeye? Lazima kwanza tukubali kutiishwa na yeye, tutubu dhambi zetu, tumuungamie makosa yetu, apate kutuletea ondoleo la dhambi katika maisha yetu, atugeuze na kutubadilisha, tusitembee tena katika njia ya uovu wa baba zetu, kwamba ndani yetu sasa Bwana tufinyange, tutengeneze, tutembee katika upya. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, kama umechoka kuonewa na wachawi, wewe hamia tu kwenye ukoo wa Daudi. Hamia kwenye ukoo wa Ibrahimu. Hamia. Alipofanya Gideon akachukua ile hatua ya kwenda kuvunja madhabahu ya baba yake, usifikiri kwamba ilikuwa ni mchezo. Tena aliogopa yeye akapanda usiku. Wewe hata kama ni usiku leo, shughulika na Baba wa mbinguni. Sadaka yangu naiungamanisha kabisa. Yawezekana wazee washatoa sadaka nyingi sana, lakini hiki kilichoniambia na kiungamanisha na nafsi ya mwana kondoo Yesu Kristo, na kiungamanisha na ile damu ya Yesu Kristo. Ninapoinua kwenye ulimwengu wa roho, isionekane fedha, isionekane mbuzi, isionekane kuku, isionekane sijui nini, bali atakayeonekana ni ile sadaka kuu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka zao zikisimama zikija hapo kwako zinagonga. Mimi na watoto wangu natoka, na biashara yangu natoka, na mashamba yangu natoka. Kuanzia leo nahamia kwako. Uchumi wangu ukaustawishe, kiwango changu cha imani, wokovu wangu uinuliwe kwa viwango vingine tofauti na wale wazee. Kwa hiyo hata kesho tukisimama hapa, kabla hata tujaigusa, utashangaa mwenyewe. Utashangaa mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Kama kuna mwenye swali unaweza kauliza, labda hujaelewa mahali fulani. Sasa uliza tu swali lako. Hujaelewa wapi? Uliza swali. Ndiyo baba. Nimesikia hivyo kwamba kuna mtu ana swali. Ndiyo. Mtu ameokoka.
Kwamba mtu ameokoka na kwa nini aende kwenye mikono ya kwao, vikao vya kwao. Sasa hiyo sasa inategemea na misingi yako ya imani. Sijui kama tunaelewana. Ndio mwingine anakuambia kwamba kuna msiba, babu wa mwaka fulani alikufa, kaburi lake limeishiria, twende tukalijengee. Unaenda kujengea kaburi umeokoka?
Na mchango na changa.
Mimi nasema kama ni kaburi la kujenga, kwamba tunataka tujenge kaburi, amekufa leo, tunamzika leo, tutatoa simenti na mchanga, tutaleta na matofali, tutaijenga. Alikufa miaka 10 iliyoisha, tena mpagani fulani, alafu niambie nitoe fedha yangu nikajenge kaburi la aliyekufa. Kwani Biblia inasemaje juu ya makaburi? Sasa tukipata muda tungepata muda tu wa kutosha na tungejifunza habari hii. Ndipo uone, je, mimi niliokoka ni halali kwenda kujengea kaburi? Kama amekufa saa hii sio shida, hata simenti yangu utaleta na mawe na kwamba tujenge. Lakini ameshakufa miaka huko, alafu naambia kwamba tutaenda kujengea kaburi la babu. Ile huwa ni ibada kamili kabisa. Ni ibada kamili kwa sababu wanakunywa, wanachinja na sherehe inafanyika. Kwa hiyo umejiunganisha huko moja kwa moja hata kama umeokoka. Anasema, enyi Mafarisayo wanafiki, mnayepamba nje, mmekuwa sawasawa na makaburi yaliyopakwa chokaa, kwa nje yanaonekana yameng'ara, lakini ndani ni mifupa. Sijataka tuingie huko, naomba tu nikome hapo. Sijui baba nimejibu. Shida ni kwamba umeokoka, lakini kwa unaenda kuchangamana kwenye vile vikao vya ukoo. Sasa inategemea na ndani yako Roho Mtakatifu amesema nini na wewe. Hii inategemea kabisa sasa. Kiwango chako kinategemea na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amesema na wewe. Kama Roho Mtakatifu akasema hapana, usiende, basi unaweza ukaacha. Sasa inategemea kiwango chako cha nini? Cha imani. Unapomuuliza Mungu, Mungu ataenda kusema na wewe. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Swali lingine. Swali lingine. Tungepata muda wa kutosha na haya ya makaburi tungejifunza mkashangaa. Uliza.
Mimi nataka kuuliza, umesema kwamba kesho tunatoka kwenye ukoo tunaingia kwenye ukoo mwingine.
Ndio.
Kuanzia kizazi cha babu hadi mimi nilipozaa mtoto. Je, wale watu tunaturuhusu tuwaorozeshe tuje nao au?
Sasa ikipendeza ni vizuri, kwa sababu tumesikia kitabu cha ukoo wa Yesu akija kwambia tu hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu, wakaanza mpaka ulikoanzia ukoo. Kama utakumbuka yule babu alianzisha ukoo wenu, unamjua jina lake, wewe andika mpaka kufikia kwa baba yako. Kama unamjua unaweza ukaandika, lakini kama hujui basi ile sadaka yako unaweza kuiambatanisha tu na Mungu. Unajua ukoo huu unaitwa ukoo wa watu gani? Sijui kama tunaelewana vipi? Unaweza ukafikiri hapo ni Muhaya, kumbe wewe ni Muha. Mimi sikutolea mfano siku ile. Mimi najua bibi yangu ni Msukuma kabisa na babu yangu ni Msukuma. Japo mama yangu ni kabila jingine, mimi ni Mchotara. Lakini Mungu akanihamisha huko nikaingizwa kwenye kabila la Wayahudi. Sasa hilo nipate, labda tuende kwa Wayahudi na waroge haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na siku moja naongea na bibi yangu, namuuliza, bibi, hebu niambie tabia, kwa sababu mimi nitaka kujijua vitu hivi kwa ndani kuanzia kwangu. Na sijaacha kuomba. Hebu angalia tangu nilipoanza kujifunza darasa hizi darasa hili nafikiri kwa ni 2009, lakini mpaka sasa bado huwa nataka nijifunze na niombe. Tangu mwaka 2009 nilipoanza kupata darasa hili, nilitaka nikawa naendelea kuchimbua ndani kwa ndani, nataka nielewe kwa kina zaidi. Mpaka leo sijaacha. Na mara nyingi naomba sana kwa ajili yangu na vizazi vya kiuno changu, Mungu vitoe, sijaacha. Kwa usifikiri jambo la kusali siku moja tu naomba leo tunavunja. Inabidi uwe nalo endelevu. Hebu angalia tangu mwaka 2009 mpaka leo nilipoanza kuzijua habari hizi, neema ya Mungu ilipo ndipo kwanza kujua vitu hivi kwamba inabidi nitoke, ndipo ikabidi nimtafute bibi yangu kiza baba yangu, kwa sababu nijue huyu anaweza kanipa ukweli. Ndipo akawa kunasema akamwambia, hapana, babu yako alitoka mahali fulani, tena nchi nyingine kabisa. Nikashituka. Kumbe ni namna hiyo. Kwa kumbe mimi hakuna cha kushughulika na miungu ya kabila fulani na kabila. Nashughulika na miungu ya nchi za mbali. Kwa hiyo baada ya kujua nikaanza kusikia hizi tabia za hao watu walikuwa wanaishi namna gani, nazikata kabisa kwenye uzao wangu. Kwa hiyo fuatilia vizuri.
Unaweza ukashangaa kwamba mimi ni Mhaya, kumbe ni Mtusi. Tukiona na pua yako ni ya Kitusi. Ni Mnyarwanda original. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hello. Nyosha mkono namna hii. Mpe tano jirani yako, mwambie usipoe. Mwingine, nataka nimalizie. Uliza swali lako, nataka nimalizie hapo.
Ikitokea babu yangu alikufa kwa kujinyonga.
Ikitokea Alikufa kwa kujinyonga.
Hata mimi niliokoka ile roho inaweza ikanifuata.
Tumeona ulimwengu wa roho unafanya kazi kabisa vizuri. Na nimekutolea mfano wa Yesu mwenyewe eti. Tunaona Ibrahimu alikuwa ni mtu wa namna gani? Tena alikuwa anaongea na Mungu. Hivyo kufika akaongea na Mungu, alikuwa ni mwenye dhambi. Kufika Ibrahimu akawa anaongea na Mungu, alikuwa ni mwenye dhambi. Alikuwa ni mwenye nini? Lakini ile hali ilimwacha. Sitokee tunaona mpaka Yesu anatengeneza mizengo kwamba afe. Kwa hiyo unakuja kujikuta kuna vitu hapo katikati lazima ushughulike. Kilichokuja kutokea, ndio maana Yakobo alipokuja kukutana na malaika akasema hapana, mimi nimejua kuna haki. Akarudi kwenye historia kwamba watoto wawili wanashindana katika tumbo la mama yake, lakini kwenye hilo tumbo anasema mkubwa atatawaliwa na mdogo, akachua haki yake. Kwa hiyo wakati anakutana na malaika, alianza kushindana na malaika, anamwambia sikia, mimi nataka tu nibariki. Wamepigana tangu usiku mpaka ukabia kucha, anamwambia kama hujanibariki sikuachii, piga unavyoweza fanya, gomba unavyoweza fanya, kila hata ungevunja ubavu fanya, lakini alichosema malaika sikuachii mpaka umenibariki. Maana yake mpaka umenibadilisha. Anamuuliza wewe unaitwa nani? Unaitwa Yakobo. Akamwambia sasa neno ni moja tu. Akajua asili ya Yakobo alikuwa ni mtu wa namna gani? Mwizi. Alikuwa ni nani? Mdhulumaji. Kwa mtu gani? Akamwambia sasa kuanzia leo uitwi Yakobo, unaitwa Israeli. Kuanzia hapo maisha yake akachanua. Na ndio maana kwenye vizazi vya Yesu yumo Yakobo. Tena ndiye amekaribia karibia kabisa hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Unajua wokovu wako hauwezi kumtisha shetani. Kinachomtisha shetani, una knowledge gani ya wewe ufahamu wako kwa Yesu? Neno la Mungu, unayo maarifa ya neno hilo. Kwa hiyo yale maarifa uliyo nayo, ndio maana tunaona kwamba kuna watu wengi wameokoka lakini wanazini kanisani. Kuna watu wengi wameokoka lakini wanalewa. Kuna watu wengi wameokoka lakini wezi. Kuna watu wengi wameokoka lakini bado wana mambo ya ovyo. Kuokoka ni sehemu tu ya kwanza, lakini namna gani umejitenganisha na wale kuingia katika eneo jingine, hii ndio inaweza kukusaidia kabisa. Sasa hapo ndipo tutakuja kurudi, nafikiri wa Galatia 3 anasema kwa sababu Yesu Kristo alizibeba laana zetu, alifanyika laana kwa ajili yetu. Sasa ukishafika hapo, kumbe laana zote ziliishia hapo. Kuanzia hapo kwa Yesu laana zinang'olewa. Kwa hiyo kumbe hata na kusema na kuanzia leo naingia kwenye kitabu cha ukoo wako. Sasa Yesu Kristo, kwa sababu laana ulizibeba, na mimi beba laana za baba zangu na babu zangu na bibi zangu, mimi nitoke salama, nisitembee kwenye laana. Unachomoka sawa sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine mwenye swali nimalizie? Nataka tuombe watu waondoke. Yupo? Wapi? Ndio baba.
Bado na mimi nikuuliza habari ya ukoo, unapoendelea kujichanganya kwenye ukoo.
Ndio.
Hivi naweza nikapata neema ya kwenda mbinguni?
Ukiendelea kujichanganya kwenye ukoo, inawezekana neema ukaipata. Lakini sasa ndio ile ya kwamba punda afe mzigo. Manake wokovu wako sawa, utakwenda kabisa, lakini kwa nguvu zaidi. Kwa nguvu. Haleluya. Yaani utahitaji jitihada ya nguvu zaidi. Yaani upambane sana vita vya kiroho mpaka kufikia kwenye eneo lile. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Simama kwa